Zaidi.
Sisi kama vijana, specifically Gen Zs from Lamu County, tumeweza kuungana na kuform coalition, and this coalition specifically tuna focus na kusupport any leader who is ready to support we as young people, because for a very long time sisi kama Gen Z Lamu County tumekuwa tukitupiliwa mbali sana na tunachukuliwa tu muhimu wakati tu wa siasa, tunachukuliwa, tunabebwa, tunazungushwa huku na huku ili kupatia, tunatumiwa kama daraja ili kuvukisha tu mheshimiwa fulani kwenye uongozi, na akifika pale kwenye uongozi, sitaki kutaja kiongozi yote, lakini akifika pale kwenye uongozi unakuta ametutupa kabisa. Tunakuta kama ndugu zetu, kama mimi na ndugu zangu ambao walikuwa katika active politics kwa uchaguzi uliopita, lakini walipewa ahadi nyingi, lakini zile ahadi zinakuwa ni bure, kwa sababu baada ya kiongozi kuingia katika uongozi inakuwa ni kwamba ni kama hatuonekani, tunaonekana kuwa bure. Na sasa hivi tumeweza kuform coalition na tuko na kikundi chetu pale kwenye mtandao, na tunaweza kujadiliana ni vipi ambavyo tutaweza kung'amua na kujua kwamba huyu kiongozi ana malengo mazuri na sisi. Kwa mfano kama saa hii kwa ile coalition yetu tuko na kiongozi mmoja peke yake ambaye tunamsupport, ambaye ni Mama Margaret Mwangi, ambaye Mama Margaret Mwangi kile ambacho sisi kama Gen Z tunafanya tumsupport ni kwa sababu ya jambo moja tu. Huyu Mama Margaret Mwangi ameweza kutuambia sisi kama Gen Z tukimsupport na wale ambao tuko na matamanio la kuleta mabadiliko, change in our county, ameweza kutuambia tuungane kama Gen Z alafu tuweze kuproduce our leaders. Mimi kama sasa ndiye chairperson wa hiyo coalition, to form coalition ikiwa strong, to produce our leaders, several of them, tuende tukuje na our